Siku nyingine njema ambaye Mungu ameitenga ili tukaweze kuja katika hekalu lake takatifu kumsifu na kumshukuru kwa yote aliyotenda. Majina zangu ni Patrick Andati Otundo, nilikuwa nimeokoka asubuhi ya leo. Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yangu. Ningependa kuwakaribisheni katika ibada ya siku ya leo katika kanisa ACK St. Matthews Parish katika ibada ya katikati ya wiki. Kabla ya masomo, tuamini na tuombe. Mungu Baba fula mbinguni, tunakuja mbele yako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa kutulinda, umekuwa mlinzi usiku kucha Mungu wetu, na umetubariki katika njia mbalimbali Mungu wetu. Baba, naombea wale ambao ni wagonjwa Mungu wetu, kapate kuwaguza na mkono wako kwa matibabu ili wakapate kupona, na tukusifu kwa jina lako. Naomba tukiamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi wetu. Amina. Asanteni. Somo letu ni lapatikana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari kuanzia 8 hadi 15. Tutaruka kutoka mstari huo wa 33 hadi 34. Nitasoma nanyi mtabarikiwa. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mahitaji mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. 14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe nanyi makosa yenu. Turuke hadi mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Na hili ndilo neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Nitamkaribisha mchungaji wetu Reverend Redson Komu ili apate kutupatia ujumbe wa siku ya leo. Asanteni. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni jioni njema Mungu wetu ametuleta hapa ili tuendelee kusikia neno lake takatifu. Ni Mungu mwema, ni kwa sababu mimi na wewe ameturuhusu siku ya leo tuwe na afya, tuwe na nguvu na tuwe na wakati wa kusikiza neno lake jioni njema. Yesu ameniokoa, ni mwokozi wangu na furaha yangu. Naomba ya kwamba Mungu azidi kutubariki na kutupa wakati mwema ili tukaweze kusikiza neno lake takatifu. Tumesomewa katika Mathayo 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 15 na pia mstari wa 33 mpaka 34 wa Mathayo 6, na tutaanzia mahali tuliachia last week ambapo Mungu alitukumbusha ya kwamba tusiwe na wasiwasi kwa jambo lolote lile, lakini kwa maombi tuweze kwenda kwake, tuweze kumuita na kutaja mambo yale tunahitaji katika haya maisha. Pale tulisoma ya kwamba wanafunzi wa Yesu waliweza kumwambia Yesu tufunze kuomba, kwa sababu waliangalia maisha ya Yesu wakaona ni maisha yenye ushindi. Hata kama ilikuwa na changamoto, kila wakati Yesu alikuwa anatokea akiwa mshindi, na wakataka kujua siri ya Yesu. Na kila wakati ukisoma Biblia utaona ya kwamba Yesu kila asubuhi alikuwa anajitenga mahali, anamuita Mungu, anaitana mbinguni. Ni kwa sababu alielewa vyema ako katika ufalme huu wa ardhi, akijua ya kwamba ametumwa na Yesu na Mungu wake na ametumwa na ufalme wa mbinguni. Na sisi pia siku ya leo twajifunza ya kwamba twaweza kuwa tunapitia jangwa, twaweza kuwa tunapitia mambo magumu, tunaweza kuwa tumezungukwa na mambo ambayo hatuwezi ama imetufika mwisho. Lakini siku ya leo Mungu na Yesu mwenyewe anatufunza, anatuambia ombeni, msio na wasiwasi, bali ombeni, na mkiomba muombe hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Jumatano iliyopita tulisema ya kwamba tuna Baba mbinguni, na huyu Baba ni Baba mwenye mambo yote, ni mwenye nguvu, ni mwenye utajiri mwingi, ni mwenye amani, ni mwenye fedha, ni mwenye kila kitu. Na wakati tunaenenda kwake, sisi ni viumbe vyake. Ametutuma hapa duniani tuwe wabalozi wake, tuwe mabalozi, tumwakilishe. Na neno lasema ya kwamba tukimtabua na tutabue neno lake, na kila wakati tukae na njia zile zinamtukuza, basi hata sahau nasi. Naomba ya kwamba tutabue ya kwamba tuna Baba mbinguni, na ni Baba ambaye ni mwaminifu, si kama baba wa duniani. Ni Baba ambaye ako tayari kutubariki, ako tayari kutuinua katika changamoto zetu. Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Jumatano iliyopita tulisema ya kwamba sisi tuko dunia hii si kwa sababu ya sisi wenyewe, si kwa sababu ya nguvu zetu, lakini Yesu alikuumba wewe na akaniumba mimi, akakuokoa wewe na akaniokoa mimi, na ako na mpango wa kukuokoa wewe ambao hujaokoka. Ni kwa sababu ana mipango miema katika maisha yako. Maisha yako yote anaijua, ameipanga, ameifikisha mwisho. Sasa mimi na wewe ni kutii na kuenenda na njia zake, ila katika kila kipengele ya maisha yeye ajionyeshe, ajitukuse kupitia wewe na mimi. Na kwa hivyo hatuko hapa bure, hatuko hapa kwa binafsi yetu, hatuko hapa kwa sababu ya shughuli zetu. Tuko hapa na tuko uhai ni kwa sababu ya shughuli za Mungu mwenyewe, mfalme wetu. Korona haitatuua na minajili ile haitatuua, ni kwa sababu tuko hapa kwa mpango wake Mungu, na lazima tutimize, lazima tumtukuze, lazima tufute wengi kwa ufalme wake, lazima tufute wengi wampende Yesu kupitia matendo yetu, kupitia mambo yale tunaongea, vile tunaendelea na mambo yetu, yao yote lazima imtukuze Mungu. Na ndio kila wakati tukiomba tunasema ya kwamba Mungu, dunia hii imejaa mabaya, imejaa maovu, lakini ufalme wako utendeke. Maisha yetu ina uzito, lakini ufalme wako, mapenzi yako, ufalme wako ufike hapa duniani. Ufalme wa Mungu una kila kitu. Ufalme wa Mungu una amani. Ufalme wa Mungu una utajiri. Ufalme wa Mungu una upendo. Ufalme wa Mungu hauna uadui. Ufalme wa Mungu hauna kujitakia makuu peke yetu. Ufalme wa Mungu uko na mambo yote mazuri. Na ndio kila wakati tunaomba ya kwamba huu ulimwengu, Mungu, ni wewe umetutuma, ni wewe unauelewa, ufalme wako ufike. Wakristo kila jioni, kila asubuhi, ni maombi yetu ya kwamba hata wakati wapita mazito tukumbuke ya kwamba kuomba ufalme wa Mungu uje. Na ufalme, hakuna ufalme ambao hauna mfalme. Na ufalme wa mbinguni una mfalme ambaye ni Mungu wetu. Na wakati alileta binadamu katika dunia hii, katika Mwanzo, alimpatia funguo, alimwambia nimekuleta hapa kama mfalme wako, lakini nimekuleta hapa kama mtoto wangu, nimekuleta hapa hata wewe kama mfalme. Ndio Mungu wetu tunamuita mfalme wa wafalme. Sisi ni wafalme ni kwa sababu tuna baba mbinguni, na sisi kama ni watoto, sisi ni kama baba yetu. Watoto wetu ni kama sisi, na sisi ni kama baba wetu. Kama baba yetu ni mfalme, na sisi ni wafalme. Na matendo yetu inastahili kuonyesha ufalme. Matendo yetu hata wakati tunapita milima na mabonde inastahili kudhihirisha nguvu zake Mungu. Mungu angetaka tujue hii siri. Mungu angehitaji tutabue hivi ya kwamba sisi hatuko hapa tukufie hapa, hatuko hapa tuwe na matatizo hapa. Tuko hapa tudhihirishe mfalme wetu. Tuko hapa tudhihirishe ufalme wa Mungu wetu. Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mwema, ni kimbilio letu, ni msaada wetu. Wa Kristo tujue hivi, na tukiomba ili wasiwasi ikae kando, basi tuombe ufalme wako ufike. Katika hapo hapa ningetaka kusoma hii mistari ya 33 ambayo ni siri ya kukaa na ushindi katika ufalme. Maneno ya haya inasema hivi, Mathayo 6 mstari wa 33.
Bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake na utakatifu wake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Wakati tunasema ya kwamba ufalme wako ufike, Mungu anatuambia ya kwamba katika shughuli zetu tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Katika dunia hii kuna mambo mengine ambayo inatukimbiza, ambayo tunaipatia kipaumbele, lakini Mungu anasema ya kwamba kama mabalozi wangu, kama watoto wangu, mtafute ufalme wa Mungu namba 1. Kuna wengi tumetafuta mambo mengine, tunamsahau Mungu. Kuna wengi tumetafuta shughuli zetu, mali, si vibaya, lakini Mungu anasema ya kwamba mambo mawili ya umuhimu ukiwa balozi wa Mungu, mambo mawili ya umuhimu ukiwa katika ufalme huu wa dunia hii ni kutafuta ufalme na utakatifu wake. Na tukiongea mambo ya utakatifu tunasema ya kwamba ukiutafuta ufalme, basi ili ukae katika ufalme, ili matendo yako idhihirishe ufalme, ili maneno ya mdomo wako idhihirishe ufalme, ili jambo lolote lile unafanya dhihirishe ufalme, basi utakatifu unakusaidia kukaa katika majira ya baraka. Utakatifu unakusaidia katika kukaa katika njia ya baraka za Mungu. Utakatifu na kufanya mambo yale tunaambiwa tufanye na hii neno la Mungu inakusaidia kukaa mtoto ambaye anajua matakwa ya baba yake. Hakuna wakili anayeweza kuenda katika koti bila kujua sheria za nchi ya Kenya, na akienda bila kusijua na hata kujua kusitumia na kujua ni wapi ataweka kipengele gani na ni wapi ataweka kile kingine, basi hawezi akawa mshindi katika ile kesi. Na ni hivyo hivyo ya kwamba sisi tumepewa amri, tumepewa sheria. Sasa mimi kama mtoto wa mfalme na wewe kama mtoto wa mfalme, ukijua neno la Mungu basi inakusaidia wakati unapita changamoto. Ni neno la gani utachukua na utalitamka namna gani na utareclaim namna gani, utamwambia Mungu wako namna gani. Lazima umjue Mungu na ujue sheria yake, ili wakati unapita vita unaweza simama kwa maombi, unaweza simama katika uwepo wa Mungu, umwambie Mungu, wewe ni mponyaji, niponye. Umwambie Mungu, wewe ni mfalme, wewe Baba wa mbinguni, wewe ni mwenye dhahabu na fedha, nahitaji sasa ya kunisaidia katika maisha haya. Wewe ndiye ulinipa zawadi ya watoto, ninakuomba mfalme wangu ubariki hawa watoto. Baba, wewe ndiye unipatia na ukasema utabariki kazi ya mikono yangu. Nahitaji baraka, biashara yangu imerudi nyuma, kazi yangu imefika mwisho. Baba, ulisema utabariki kazi ya mikono yangu. Baba, nibariki. Mfalme wangu ulisema ya kwamba sitakuwa mkia, barikishwa. Baba, umesema hayo katika Kumbukumbu la Torati 28 ya kwamba nitakuwa kichwa na sio mkia. Baba yangu, timiza haya. Nitakuwa kubarikiwa mjini na hata kule kwingine. Baba, timiza hayo. Utaweza kusimama na neno la Mungu katika maombi ni kwa sababu unajua sheria yake. Na ukijua hayo, naye mfalme anasema ya kwamba ukijua ufalme wangu na sheria ya ufalme wangu na ukae na utakatifu, basi umefungua milango ya mbinguni. Wakristo, hilo ndilo lombi angu, ya kwamba tutatafuta ufalme kwanza, haya mengine yote. Wakati mwingi tutatumia wakati kutafuta haya mengine, lakini tukiipatia kipaumbele, basi tunaangusha sheria ya ufalme wetu ambayo ni kutafuta ufalme na utakatifu wake. Wakristo, Mungu anasema kwamba tukiomba tuombe ufalme ufike. Ufalme ukifika, basi tujue lugha ya kuongea katika ufalme, na mapenzi yako itimike duniani kama mbinguni. Mapenzi ya nani? Mapenzi ya mfalme wetu. Ni kwa sababu sisi tuko hapa kwa minajili ya mfalme wetu. Kwa hivyo yale yote tunasema na kutenda, basi ni mapenzi ya Mungu. Na huwezi ukaomba mapenzi ya Mungu bila kujua mapenzi ya Mungu katika hii Biblia. Mungu akusaidie na anisaidie. Sisi ni zaidi ya washindi. Tutashinda ni kwa sababu sisi ni watoto ambao tutatafuta ufalme wake wa kwanza Na tutafute utakatifu wa ufalme, na basi mimi na wewe tutakaa, tutadhihirisha Mungu wetu. Korona itatuacha hapa, tutaendelea kuhubiri neno la Mungu, tutazidi kupendana kwa sababu hivyo ndivyo mfalme anasema. Tutazidi kutiana moyo, tutazidi kusimamisha mmoja na mwingine, kuombea mmoja na mwingine. Na hata wakati kama huu ambao tumepatiwa ruhusa ya kushiriki katika nyumba ya Mungu, hata kama ile namba tulipewa sio kubwa, wale tutakuja, tutajipanga, tueneze neno la Mungu, na tutafika wakati korona itafika mwisho. Mungu akubariki, na mbinguni ijidhihirishe katika biashara yako, ijidhihirishe katika kazi yako, ijidhihirishe katika familia yako. Mahali mumeenda mkakosa, mahali kuna kukosa, mahali kuna changamoto, Mungu wetu na mfalme wetu aingilie kati, na mbinguni ikubariki, mbinguni ifike, na ufalme wa mbinguni ufike kwako, ufike kwa biashara yako, ufike kwa maisha yako. Mungu wetu akubariki na akutendee mema ukizidi kutafakari neno lake Mungu. Baba, ni asanti kwa sababu ya wakati huu ya kutukumbusha kwamba unatushughulikia, kutukumbusha kwamba ufalme wa mbinguni kila wakati wangojea ufalme wa dunia unene jambo. Baba, tusaidie kuenenda kwa maombi na kujua sheria yetu, neno lako, ili tukikiri baraka tunakiri kulingana na sheria za ufalme wetu, ili Baba wa mbinguni tukipitia changamoto, ufalme wa mbingu unanena na kutudhihirishia ya kwamba hatuko kwa shida ili tukufie pale, bali tunapitia changamoto ili tumtukuse Mungu. Wasikizaji wangu nawaweka mikononi mwako, ukawabariki, ukawainue Baba, ukashughulike na ukaingilie kati, ufalme wako wa mbinguni ukafike katika biashara zao, katika boma zao, katika ndoa zao, katika mahali popote wanakosa. Baba wa mbinguni uingilie kati, uwainue, uwabariki, ujidhihirishe Baba wa mbinguni, ili wale hawajakujua wakujue na wakuje karibu, kwa sababu ya vile unatenda na watoto wako. Wale hawajakujua Baba wa mbinguni na wakumbuka na waitisha katika ufalme wako. Baba wa mbinguni, wabariki, wainue, na ili neno lako Baba wa mbinguni likawe wazi na likawaangazie, na ili wakafungue mioyo yao na kukukubali kama Mwokozi wao. Baba uishe milele, tupe wiki ya baraka Baba wa mbinguni, tukizidi kukugojea. Asante Kristo, ni kwa sababu ya yale unatenda katika maisha yetu. Na sasa amani ipitao fahamu zote ikatulinde mioyo na akili zetu katika kumjua Yesu Kristo na kukujua wewe Baba wetu. Na baraka ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ikae nanyi nyote sasa na hata milele. Amen.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia na udhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Mwamba, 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 kwako, kwako, mwamba, nitajificha. Mwamba, wewe mwamba, Yesu, mwamba, Yesu, haleluya.
Nioshe